Alhamis ya Oktoba 7 mwaka 2021 itakuwa ni siku ya kitofauti sana na siku special kutoka kwa Ali Swaleh Kiba na mashabiki wa Ali Kiba kuipokea album mpya kutoka kwake ambayo inakwenda kwa jina la Only One King. Albamu hii bana itakuwa ni album ya tatu kutoka kwa Ali Kiba, everybody know that. Lakini kama ulikuwa ufahamu bana, Ali Kiba jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna ujio wa listening party ambayo itafanyika siku ya kesho Oktoba 6 mwaka 2021. Before ya kwenda kwenye album, sasa hivi imekuwa ni kama mtindo hivi wasanii kufanya listening party ya album alafu baadaye ndo wanakuja kutoa album. Let's say Kanye West alifanya hivyo na ikawa inaluka kwenye digital platform baadhi. Wakati inaluka kwenye hizo digital platform, jamaa alikuwa anaingiza mtonyo. So hajaweka wazi Ali Swaleh Kiba hiyo listening party ya album yake ya Only One King itakuwa inafanyikaje? Yani ataweka kwenye digital platform watu watakuwa wanasikiliza au vipi? Ali Swaleh Kiba kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video clip ya kuonesha kwamba kuna kuja listening party, aliweka na caption ambayo inasema, kama nilivyosema awali, tarehe 6 Oktoba nitakuwa na hafla ya kipekee kabisa, nitajumuika na wadau mbalimbali katika uzinduzi wa album yangu Only One King. Je, wewe ni mmoja wa waalikwa? Hivyo ndivyo ambavyo Ali Kiba aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikifuatiwa na hiyo video clip ambayo unaona inapita hapo kwenye screen yako. So Ali Swaleh Kiba, maybe album ya Only One King wakati inafanya listening party ataunga hapo hapo na uzinduzi wa kuachia album. So unafahamu Oktoba 6 na Oktoba 7, yani ni usiku tu tunausubiria, ikifika saa 6 kamili tunaipokea album. Je, yeah, bwana, umeshajiuliza ni nani na nani amealikwa kwenye hiyo album? Yakiwa amebakia masaa machache kupitia ukurasa wa Instagram wa Ali Kiba, naona watu wachache sana wakiwa wamepostiwa hapo, cover zao zikionyesha wako invited. Wa kwanza kabisa kupostiwa ni Mwana FA, Mwana Falsafa, Kwaya Master, African Princess Nandy, Gabo Zigamba, Bichwa kama ambavyo anapenda kumwita Alikiba, Wema Sepetu anapenda kumwita Bichwa, lakini Joseph Kusaga akiwa hapo, Joti Ommy Dimpoz akiwa ni mmoja wa watu ambao wako invited. Pia Marioo Toto Badi yeye yuko invited pia. Yamebakia masaa machache pia Alikiba kutoa list ya watu ambao wako kwenye albamu yake. Wewe unadhani ni nini kinafuatia kwa Alikiba? Alikiba ni mchambuzi sana wa mambo na sio mtu wa kukurupukia jambo, ni mtulivu sana kwenye mambo yake. Unahisi kwamba utulivu huo wa mambo yake na uzuri mkubwa wa kufikiria kwa Alikiba ndio unamfanya mpaka sasa hivi anachelewa kuachia list ya watu ambao wako kwenye usiku wa kusikiliza album yake, yani listening party ya album ya Only One King? Nini maoni yako kwa hao watu ambao tayari ameshatoa na bado wengine anaendelea kuwamiminisha huko kupitia ukurasa wake wa Instagram? Hii ni U Updates, mimi ni Grand Peace Raphael.